Wananchi wa kata ya Ihumwa jijini Dodoma wamelipongeza jeshi la polisi kwa hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya watu wanaofanya uhalifu pamoja na vitendo vya ukatili kwa kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria hususani mahakamani. Hayo yameelezwa Disemba 11 mwaka 2024 katika mkutano wa hadhara wa wananchi na kamanda wa polisi Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP George Katabazi, wakati akisikiliza kero za wananchi hao juu ya masuala ya ulinzi na usalama katika kata ya Ihumwa.
Nitakuwa mkali kwenye mambo masuala hayo wanyanyasaji. Tuangalie maadili ya watoto wetu, tuwalee watoto wetu tunaowalea. Wengine wanavuta bangi, tunajua wanavuta bangi, tunawaacha. Wakikua hao ndio watakuwa wanafanya ukatili. Uvutaji wa matumizi ya dawa za kulevya, gongo. Tukemee madawa ya kulevya kwa sababu hayo ndio yanasababisha watu wakavunje. Hayo yanasababisha watu wakabake, watake kubaka, kwa sababu mtu akishavuta bangi, akishapata dawa za kulevya, yeye huyo akili inamtuma, akimuona hata bibi anamuona kama yuko dara, kama msichana ndio anataka amchumbie bibi mtu mzima, kwa sababu ni akili yake anakuwa ameshakuwa na tatizo la afya ya nini, ya akili. Kwa hiyo ukiona mtoto anavuta bangi, ukiona mtu anauza dawa za kulevya, jamani, zikemeeni, zikemeeni. Na huu mmomonyoko wa maadili unaanzia kwa wazazi, kwa walezi na jamii nzima. Kwa hiyo mtu akitaka kuchukua hatua asema huyu ni mtoto, sio mtoto wangu. Kwa hiyo sasa malezi hayabaki kuwa malezi ya jamii, yaani malezi ya wananchi kwa ujumla. Yana mtu akifanya kosa la viongozi wameweka hapa kuhakikisha kuna amani na usalama Ihumwa na Mtumba. Sasa wewe kama ni mjanja unavuta bangi, acha. Ukinasika tunakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Sitaki kusikia mtandao wa wahalifu, usisaidie ule mtandao wote muumalize. Watu lazima waishi kwa amani.
Mimi kwanza niwashukuru RPC OCD na kamanda wa upelelezi. Mambo yalikuwa yanafanyika yalikuwa yanasababisha hata wageni wasije kuwekeza wala kujenga. Mimi najua baada ya muda fulani Ihumwa itakuwa tulivu. Kwa hiyo Mungu awabariki tu kwa kifupi kwamba hatua mnazochukua tunaomba basi ziwe endelevu.
Kwa hiyo kama kuna habari zozote tusifiche, ili mambo yaende vizuri. Mambo haya hayatoki mbinguni, hapo hapa hapa, bila ushirikiano hayawezi yakaonekana.
Wa kamanda wa polisi ni mzuri na huwaga tunawasiliana nao kila siku, na polisi kata huwaga tunayo kila siku. Itakuwa mazuri kwa kuhusu utaratibu wa kama mambo ya wiziwizi, kama watu wakisikia elimu hii.